Mwanzo Mungu aliumba mbingu na ardhi. Akasema na iwe mchana na iwe usiku, nayo ikawa. Kisha akatenga mbingu na ardhi na kuamuru ardhi itoe mimea. Hakuishia hapo, akajaza viumbe hai kwenye uso wa dunia, akiwapa uwezo na jinsi tofauti kwa kila alivyoona inafaa. Tangu hapo ulimwengu ukakabiriwa kuwa na viumbe hai vya kupendeza na vya kuvutia sana. Ikawa usiku, ikawa asubuhi, siku ya sita. Kisha Mungu akasema, tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, atawale samaki wa baharini, ndege wa angani, wanyama wa kufugwa, dunia yote na viumbe vyote vitambaavyo. Hii ikawa na maana kuwa viumbe vyote hai ni mali ya mwanadamu. Ajabu ni kwamba kuna watu mpaka leo hii hawamiliki wala upaka hata kuku. Mpango wa Mungu kwa mwanadamu ni kuitawala dunia, lakini mpango wetu sisi ni tofauti kabisa. Ndiyo maana watu wachache wanaotambua umuhimu wa asili wakaanzisha kampeni kabambe za kuokoa mazingira na wanyama walio hatarini kupotea. Hakuna shaka kuwa kadri siku zinavyozidi kwenda, dunia inazidi kupoteza viumbe vyake. Kuna baadhi ya viumbe vimekuwa historia kabisa, kwani vishatoweka katika mazingira yetu, na vingine vimekuwa adhimu kiasi kwamba hata watu wanapokutana nao hufanya matambiko kwa lengo la kumshukuru Mungu kwa kuwawezesha kupata bahati hiyo. Kama unabisha, uliza waliowahi kuonana na kaka kuona. Sasa wakati dunia ikiendelea kupoteza viumbe kwa kasi ya ajabu, leo nakuletea kiumbe mwingine aliyeko hatarini kupotea, na huyu ni kinyonga. Kiumbe huyu jamii ya reptilia anatajwa kuwa ni miongoni mwa viumbe vilivyo na maajabu mengi, ila ni endapo tu utatenga muda wako na kumfuatilia. Nafahamu mtu akitaja kinyonga haraka wazo linakuja na kupata picha ya mnyama anayetembea kwa madaha kuliko hata bishoo kule mtaani kwenu na kujibadili rangi mara kwa mara. Pamoja na hayo, Daily News Digital inakuangazia sifa tano za mnyama huyu adhimu kwa sasa duniani. Naitwa Tagato James Tagato. Sifa kubwa ya kinyonga ni kubadili rangi. Hivyo sifa hii huelezwa na kila mtu, hata yule ambaye hajawahi kukutana naye. Wengi wanasema kinyonga ana uwezo wa kubadili rangi yake kutokana na mazingira yanayomzunguka, lakini baada ya kupitia kwa kina hoja hii, Daily News Digital inafahamu kuwa kiumbe huyu mwenyewe ana uwezo wa kubadili rangi ya ngozi yake kwa sekunde 20 tu. Lengo la kufanya hivyo ni ili aweze kukabiliana na hali tofauti anazokutana nazo, ikiwa ni pamoja na joto, mwanga na pengine hisia. Kinyonga anaweza kufanya yote haya ambayo kwa macho ya mwanadamu yanaonekana kuwa ni maajabu, shukrani kwa seli zilizopo kwenye ngozi yake. Wataalamu wanasema kuwa seli hizo zina uwezo wa kuangaza vizuri kabisa. Kwa mantiki hiyo, unaweza kuhitimisha kwa kusema mnyama huyu ana ngozi ya kioo. Sifa nyingine ya kinyonga ipo katika macho yake. Inaelezwa kuwa jicho la kinyonga lina uwezo wa kuona taswira mbili tofauti kwa wakati mmoja. Yaani, anaweza kutazama vitu viwili tofauti kutoka pande mbili tofauti. Hii ina maana kuwa anaweza kuangaza kwa nyuzi 360 huku akiwa na uwezo wa kuona wadudu wadogo sana kwa umbali wa mita 5 au 10. Kwa kiasi kikubwa mnyama huyu jamii ya reptilia hutumia ulimi wake kujitafutia kitoweo. Inaelezwa kuwa ulimi wa kinyonga ni mara 1.5 ya urefu wake, yaani akiwa na urefu wa sentimita 2, basi ulimi wake utakuwa ni sentimita 3. Hivyo ni wazi kuwa kinyonga ana ulimi wenye urefu unaomzidi yeye mwenyewe. Ulimi huo una kasi ya ajabu, yaani inaelezwa ikitokea kitoweo kimekatiza mbele yake, humchukua sekunde moja tu kukiweka kinywani.
Ikiwa ulimi wake haufanyi kazi sawasawa, ni dhahiri kuwa maisha ya kinyonga yapo hatarini, kwani hatoweza kujitafutia chakula chake na kusogeza siku mbele. Jambo lingine, kiumbe huyu amepewa uwezo wa kuparamia mazingira yoyote yale, iwe miti au miamba, utelezi, hata miiba. Yaani miguu yake inaweza kukunjika na kukunjuka kama karatasi, na hii ni kulingana na mazingira. Yaani kwa ufupi, kinyonga ni mnyama mpambanaji haswa. Lakini utata ni namna viumbe hawa wanavyoongezeka. Hasa ukiwasikiliza watu wanaomzungumzia mnyama huyu, kuna watu wanaamini kuwa hutaga na akifikia wakati wa kutotoa, basi hupanda juu ya mti na kujiangusha, ndipo watoto huzaliwa au kuanguliwa. Lakini rejea za kisayansi juu ya mnyama huyu zinabainisha kuwa kinyonga na maisha mafupi sana. Hadi sasa inaaminika kuwa mijusi wanaoishi muda mfupi zaidi wapo Madagascar, ambao hufa baada ya miezi 3 tu tangu kuanguliwa. Inaelezwa kuwa kinyonga hutaga mayai yake na hubaki ndani ya mwili wake hadi pale anapofikia muda wa kuanguliwa. Na kwa kuwa kiumbe huyu amejaliwa maisha mafupi, wakati muda wa kuangua mayai yake unapofika, hutokea ndio kipindi ambacho muda wake wa kuishi unakuwa umekwisha. Hivyo haina budi kuondoka. Na kinachosaidia waendelee kuwepo ni uzao wake, kwani mnyama huyu anaweza kutotoa kuanzia watoto 8 hadi 30. Yako mengi sana juu ya kiumbe huyu, lakini leo acha tuishie hapa. Sasa tuambie kupitia uwanja wetu wa comment hapo chini ni sifa ipi imekuvutia kutoka kwa kinyonga. Lakini pia usisahau kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii kupitia Facebook, Twitter na Instagram. Na kama huja subscribe fanya hivyo. Mimi ni Tagato James Tagato na hii ni Daily News Digital.